Prepaid ambazo tunategemea kuzifunga, tumeshaanza kufunga kwa baadhi ya maeneo, lakini ambazo tunataka tu advance kuzifunga sasa hivi ni zile zitakazofanya kazi kama ving'amuzi ambazo zita control maji kwa kutumia simu yako ya mkononi. Kwa hivyo hata ukiwa China unaweza ukanunua maji, ile mita inaweza kajifunga maji yakiisha, na ukinunua ile maji inajifungua yenyewe. Tumeshakuwa na majadiliano na hao watu ambao wanataka kuanza kutufungia, na tumewaelekeza pia kwamba wafunge hata kiwanda hapa nchini, na wamekubali, na pia watajenga kiwanda cha hizi prepaid water meters. Hivi kushinda jana juzi tulikuwa na majadiliano nao, na hapa Dodoma wamekuja, na tumeshawaelekeza mamlaka ya maji Dodoma. Tulisema waanze mita 40 kama pilot, lakini nadhani Mheshimiwa Waziri anaweza kutoa maelekezo mengine sasa hivi kutokana na maelekezo ya kikao hiki. Japo kubwa kama alivyoongea mwenyekiti, kuna swala la gharama ambalo na kama alivyoongea Mheshimiwa Gambo, mtakapokaa mtatoa maelekezo zaidi kwa namna bora ya kustructure zile gharama, ili mwisho wa siku tulifanya hili zoezi kwa sehemu kubwa badala ya kufanya kwa sehemu ndogo. Lakini hizi mita pia zitakuwa zinaruhusu hata kuhama na unit zako. Unaweza kukaa nyumba X unatumia maji kwenye prepaid, ukihamia nyumba Y unaweza ukazichukua zile mita zako, maamini zile unit zako ukahama nazo, na tukapiga penalty kadogo sana. Kama ni unit 10 unaweza tukachukua unit moja kama taasisi sasa ukahama nazo, hii itaruhusiwa pia. Lakini pia hata kama mwenzako ameishiwa maji unaweza ukamgawia, kwa hiyo unaweza kumuongezea salio kwenye hizi prepaid. Kwa hiyo ni ziko advanced, lakini pia vile vile zitakuwa zinakupa alert ya usomaji. Kama leo toka asubuhi mpaka jioni umetumia maji mengi, itakwambia hata kama uko safari kwenye simu yako kwamba unit zimekwenda kadhaa kwa siku ya leo, ili mwisho wa siku usije kuwa na bili kubwa hapo baadaye. Kwa hiyo tunazicustomize kwa namna ambavyo tunazitaka, na kati ya mwezi wa 7 mpaka wa 9 tutakuwa tumeshafanikisha hili zoezi na mtalishuhudia. Na tungependa zaidi nyinyi ndio muwe wajumbe wa kwanza kutupa feedback na maelekezo zaidi ya namna ambavyo zitafanya kazi.